Popote pale ulipo rafiki, na kukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku hii ya leo ili kuweza kusikia kwa mara nyingine tena kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kutuandalia kupitia Roho wake Mtakatifu. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku kama unasikiliza kwa njia ya redio muda na wakati kama huu, na kama unatufuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube pamoja na Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Kumbuka kwenye podcast yetu Uzima Time Podcast ni muhimu sana ungekuwa nayo rafiki. Ni muhimu kama una simu ya kisasa na unanisikiliza sasa hivi na hauna application hii ya Uzima Time, inaitwa Uzima Time Podcast. Kama hii app hauna, naomba uende ukapakue. Pakua, nenda kwenye Google Play Store. Ukiingia kwenye Google Play Store, andika Mwalimu Huruma Gadi ama andika Uzima Time Podcast. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi ama ukiandika Uzima Time Podcast, itatokeza hapo Uzima Time Podcast. Pakua hii application, tia kwenye simu yako. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia hivyo kwa sababu imani huja kwa kusikia, lakini husikii mara moja tu. Unatakiwa usikie tena na tena na tena. Kwa hiyo tulichofanya kwenye Uzima Time Podcast, vipindi hivi vya Neema na Kweli utavikuta na mafundisho mengine ya maeneo mengine utayakuta. Lakini sio hivyo tu, pia kuna watumishi wengine wako mule ndani. Na ukishakuwa na Uzima Time Podcast unaweza ukadownload mafundisho. Sasa kuna wengine wakidownload inakuja pale na kuuliza email address, barua pepe. Jaza hiyo barua pepe, ukishasema kudownload utapata password, utaweza kudownload. Kwa hiyo fanya hivyo. Na MB tulizoziweka katika podcast ni ndogo mno. Kama hichi kipindi unachokisikiliza ni takriban MB 10, ambayo MB 10 kwa wiki nzima inakuwa ni MB 70, ambao unaweza ukasikiliza tena na tena na tena kwa wakati wako. Unaweza ukashare na wengine, unaweza ukawarushia wengine kwa Bluetooth, mkasambaza, mkasikiliza, mkawa na haya mafundisho. Kwa hiyo kama hauna Uzima Time Podcast, hakikisha leo. Unasema sina hela kwenye simu, waambie rafiki zako mchange. Shilingi 500, kifurushi cha 500, sijui buku. Mnachukua, mna install, mna download mafundisho ya wiki nzima, alafu mnatumiana kwa Bluetooth. Nakupa akili hiyo. Si tajiri ndivyo anavyofikiri. Siku zote anafikiri kuokoa hela. Oh, hallelujah. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tunaendelea na somo letu, na kwenye YouTube channel tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Endelea kusubscribe. Kwenye Facebook pia Mwanafunzi wa Kristo, endelea kujiunga kule. Okay. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba neema ya kutajirika. Kumbuka mafundisho ya Neema na Kweli yamekusudia kujenga imani yako ili wewe uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Mafundisho haya ni maalum na makususi kwa ajili ya mwanafunzi wa Kristo. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, haya mafundisho utaona hayakufai. Na mimi nakwambia kabisa, kuwa huru ndugu, usipate shida, wewe endelea na Musa. Lakini kama umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo, sikiliza haya mafundisho, yatakujenga, yatakusaidia. Ndio maana pamoja na kwamba tunasoma mistari ya Agano la Kale, lakini tunaisoma katika mtizamo wa Agano Jipya. Tumepiga kambi zaidi kwenye Agano Jipya kuliko Agano la Kale. Na kama umeanza kusikiliza kwa muda mrefu, utaona ndio tofauti kubwa iliyo kati ya mimi na watumishi wengi walioko Tanzania, kwamba nimejikita katika kile ambacho Yesu Kristo alifanya. Ile Agano la Kale kule nimewaachia wao. Tuko katika Agano Jipya, ndio agano letu sisi linalotuhusu sisi, ni agano la Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi tumeingia katika agano na Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Somo letu linasema neema ya kutajirika. Tumeshaongea mambo mengi na nisisitize tena, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe kuwa tajiri. Unasema mwalimu, narudia sana. Ndio. Si ukitaka watu waelewe, basi lazima uwe umefunguliwa na Roho Mtakatifu, utoke katika hofu ya kuogopa kurudia. Narudia kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Bila wewe kukubali na kutii kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe kuwa tajiri, utakaa utoke kwenye madeni, utakaa utoke kwenye ukosefu, utakaa utoke kwenye upungufu. Wewe utakuwa ni Mkristo wa kuchapika tu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni tambua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba wewe uwe tajiri. Na ndio maana Wakorintho wa pili 8:9 inasema kwamba Yesu alikuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri, kwamba Yesu alikuwa laana ili baraka ya Abrahamu itufikie na baraka ya Bwana utajirisha. Kwa mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya mtu aliyeokoka, juu ya maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili, ni huyu mtu awe tajiri. Sisi ndo tulitakiwa tutoe misaada inapotokea maafa, si inapotokea majanga mbalimbali.
Moja, tulitakiwa tuzuie majanga yasitokee kwa imani zetu, kwa maana ya kufanya maombi, mafuriko na ukame na nini usitokee. Lakini pale ambapo tulighafilika tukasinzia, mafuriko yakatokea, ukame ukatokea na kadhalika na kadhalika, sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza tuweze kuchangia katika kusaidia watu wengine. Sisi sio watu wa kupewa misaada, tumeitwa tuwe baraka. Si? Kwa lazima tuanze kuishi kama ambavyo Mungu amekusudia. Sasa nataka tupige hatua, nilikuonyesha mambo kadhaa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, tambua kwamba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni wewe tajiri. Hatua ya pili, kubali kwamba nini? Kwamba wewe umefanywa kuwa tajiri kwa sababu ya Yesu kufa msalabani. Na hatua ya tatu, tii, utii wa imani. Na utii wa imani unafanyaje kazi? Imani inaamini kisha inasema. Hatua ya nne, hiyo imani yako na kusema kwako lazima kuambatane na vitendo, action. Tuko sawa sawa? Kwa hayo tulizungumza katika kipindi kilichopita. Kama haukuwepo, haukuweza kusikiliza, rudia. Nenda kwenye Facebook, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye Uzima Time Podcast, utakuta ile fundisho, usikiliza, alafu utaanza kunyelewa vizuri. Sasa twende kwenye Wakorinto wa pili 8 mstari ule wa kwanza, tutasoma mpaka mstari ule wa 9. Kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie. Sasa kumbuka, na leo nataka nizungumze na mtu ambaye ni masikini anasema mimi mazingira yangu ni duni kabisa, mimi ni masikini kabisa, na kwamba nikiangalia wala sioni namna ya kutoka. Anaangalia anasema sina kuku, sina bata, sina njiwa, sina chochote. Na kwamba kwenye akili yako kwamba ibilisi amekubamiza, amekuingizia uongo mpaka amekuambia hutakaa uweze kutoka, hutakaa uweze kutoka katika hiyo situation, hiyo hali ulionayo. Mimi nina habari njema kwako. Kitu cha kwanza ambacho nataka ujue, Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:34, Petro alipoenda kuhubiri nyumbani kwa Kornelio alisema bila shaka sasa nimeamini kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu amchaye hukubaliwa na yeye. Kwa hiyo swala la wewe kuwa tajiri sio swala la kijiografia. Swala la wewe kuwa na maisha ya utoshelevu na ziada ya kuweza kushiriki katika kazi ya ufalme wa Mungu na kusaidia majirani zako sio swala la kijiografia, ni swala la akili zaidi. Umasikini hauko kwenye mazingira, umasikini uko kwenye akili. Na ndio maana zamani Mwalimu Nyerere alituambia kwamba tuna maadui watatu wakubwa. Akasema ujinga, maradhi na umaskini. Si ukitaka kuondoa maradhi na umaskini lazima uanze kushughulika na ujinga. Ujinga ni adui. Ujinga maana yake ni ujinga ni kukosa maarifa. Nilikwambia mimi mwenyewe nilikaa kwenye ujinga kwa takriban miezi 5. Nilikuwa na hali ngumu kwa sababu nilikuwa sina maarifa, lakini sikukaa hivi hivi, nikachukua hatua ya kuanza kutafuta maarifa ili kutoka katika hilo eneo. Kwa hiyo nataka nizungumze na hao watu wako kwenye vijijini, remote areas, wako ndani kabisa vijijini, wako sehemu ambayo wanasema ni duni. Nataka kuzungumza na wewe kwamba kama una Biblia ambao neno la Mungu, mkononi mwako una kitabu cha maarifa kinachoweza kukutajirisha mpaka watu wakashangaa na ukawa baraka. Wewe una uwezo wa kuingiza baraka kijijini kwako. Una uwezo wa kubadilisha mazingira ya hayo maeneo yaliyoko kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Imani yako kwa Yesu Kristo ikiambatana na ufahamu sahihi na kutegemea neema ya Yesu Kristo, una uwezo wa kubadilisha mazingira yako. Ni very possible. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo nazungumza na wewe. Kwa hiyo ondoa hiyo dhana duni ndani yako kwamba wewe ni maskini. Wewe sio maskini. No, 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 no. In fact tena kama wewe ni Mtanzania na uko Tanzania, hamna sehemu ambayo Tanzania ni maskini. Tanzania imebarikiwa, ina kila kitu. Shida iliyoko ni kwamba watu wamekuwa hawana maarifa namna ya kutoka katika hiyo hali walionayo. Kwa hiyo neno la Mungu linakuletea maarifa. Sasa twende nikakuonyeshe watu ambao wanakufanania wewe, wanafanania mazingira yako, tuone walifanyaje. Wakorinto wa pili 8 mstari wa kwanza. Anasema tena, ndugu zetu, twaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri, unasema umaskini, na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kwa anasema hao walikuwa wana dhiki na walikuwa wana umaskini uliokuwa mwingi. Kwa maana mengine anasema umaskini uliopindukia, lakini anasema umaskini ule na uduni ule ulisababisha, uliwaongezea ukarimu.
Walikataa kutafsiriwa na kupangiwa na mazingira yao. Na neno la Mungu linachofanya linakuruhusu wewe kukataa kupangiwa na mazingira yako. Si ndio maana mazingira yanakuambia wewe ni maskini huwezi. Neno la Mungu linakuambia kwamba wewe ni tajiri unaweza. Kwa hiyo unakubaliana na kipi? Unakubaliana na neno la Mungu linalosema kwamba wewe ni tajiri unaweza, kwamba umekuwa tajiri kwa sababu ya Yesu Kristo unaweza kuwa baraka kwa wengine, ama unakubaliana na mazingira yako yanayosema kwamba wewe ni maskini huna uwezo wa kuwa baraka kwa watu wengine? Unachagua kipi rafiki? Joshua akawaambia Waisraeli, chagueni hivi leo nani mtamtumikia. Mimi na familia yangu tumeamua kwamba tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo na leo hii na wewe unaambiwa chagua. Je, unakubaliana na Mungu katika neno lake ambaye amesema kwamba wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwa baraka kwa wengine, ama unakubaliana na mazingira yako yanayosema kwamba wewe ni maskini, huna uwezo wa kuwa baraka kwa wengine? Chagua hivi leo, unakubaliana na kipi? Kumbuka inavyosema umaskini kwamba wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwa baraka, hiyo ndio kweli. Mazingira yanakuambia kwamba wewe ni masikini na kwamba huwezi kuwa baraka, huo ni uongo. Sasa nakosa neno la Kiswahili. Kwa lugha ya Kiingereza kuna kitu tunasema truth and fact. Truth manake ni kweli. Fact manake ni kwamba ndivyo ilivyo. Kwa hiyo truth, kweli, inasema kwamba wewe rafiki, wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwa baraka kwa sababu ya neema ya Mungu. Kweli inasema kwamba wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwa baraka kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndivyo ilivyo inasema kwamba wewe ni masikini, huwezi ukawa baraka. Sasa kumbuka, kweli haibadiliki. Kweli inadumu milele. Aidha utakubali leo kwamba wewe ni tajiri na una uwezo wa kuwa baraka, ama utakuja kukubali miaka 20 kutoka sasa, kweli inabakia vile vile. Ukikubali leo inaanza kufanya kazi leo. Ukiamua kuja kukubali miaka 20 inayokuja, itaanza kufanya kazi miaka 20 inayokuja. Lakini unapokubaliana na kweli, kweli inaanza kubadilisha ndivyo ilivyo yako. Uhalisia wako unaanza kubadilishwa. Truth always changes facts. Kwa sababu truth is above facts. Kwa hiyo kweli iko juu ya facts, juu ya uhalisia ulionao, uko juu ya ilivyo yako. Kwa hiyo usikubali mazingira yakakudefine. Kwa hiyo na hawa jamaa walichoamua, wameamua kukubaliana na Mungu. Kwa hiyo anasema katika umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kwa hiyo umaskini haukuwazuia, umaskini ukawasababisha waendelee kuwa wakarimu. Anasema maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwa hiyo anasema hawa jamaa pamoja na kwamba walikuwa katika umaskini, mazingira yao yalikuwa ni duni, wamejaa umaskini, hayakusababisha wao wakae kuwa ombaomba. Yaliwaongezea ukarimu, yakawachochea na wakaanza kuwasihi wakina Paulo, wakaomba kwamba washiriki katika neema ya kuwahudumia watakatifu. Na kwa leo hii tungeweza kusema nini? Paulo alikuwa anaenda kupeleka injili sehemu nyingine. Kwa hiyo wanamuomba Paulo, wanasema no, tunaomba tusupport kazi yako ya injili, tunaomba Paulo tukupeleke. Kumbuka Biblia inasema wataaminije wasipohubiriwa, na watahubiriwaje pasipokuwa na mhubiri, na mhubiri atahubirije asipopelekwa? Kwa hiyo anaambia Paulo, tunaomba tukupeleke, tunaomba tusupport kazi unayoifanya, kazi yako ni njema. Kwa hiyo tunaomba tukusupport, tucontribute, tuchangie katika kazi ya injili ili uweze kwenda kufikia sehemu nyingine ambao hawajafikiwa na injili ya Yesu Kristo. Kwa leo hii ungesema kwamba naomba mwalimu, naomba ni support kazi ya kupeleka vipindi vya Neema na Kweli katika redio, tunaomba tupeleke tufikie watu wengine. In fact, by the way, Mungu amekuwa ni mwema, kwa ametufungulia na mlango pia, tunaanza kwenda kwenye television pia. Kwa hiyo unaomba, kwa hiyo kama unasema mwalimu, nimesikia unataka kwenda kwenye television, nataka ni support pia kwenda kwenye television. Kwa hiyo ninaomba, nataka watakatifu wengine nao wafikiwe na kweli hii, wafikiwe na habari njema hii. Kwa hiyo naomba ni kusupport bila kujalisha mazingira yako. Mazingira ni maskini duni, neno, usiangalie mazingira yako, angalia kile ambacho Mungu anasema. Okay, ngoja nikupe mfano mdogo ili uweze kunielewa. Mwaka 2011 Mwaka 2011 Bwana Yesu akanituma Mozambiki, nchi ya Msumbiji. Akanituma, kuna ukienda Msumbiji kuna mji unaitwa Pemba. Kama tulivyo na Pemba kule Zanzibar, kuna mji unaitwa Pemba pale Msumbiji. Kwa hiyo akaniagiza niende kupeleka injili, injili ya neema ya Yesu Kristo. Na kwa maana tulikuwa tuna mchungaji mwenyeji. Nikaongea na watumishi wengine wawili nilikuwa nashirikiana nao. Nikawaambia Bwana Yesu amesema twende Msumbiji. Najua ninyi hamjawahi kusafiri kwenda nje ya nchi, kwa hiyo nataka tuambatane twende. Of course mmoja alikuwa tumeshakwenda naye South Africa, lakini mwingine hajawahi kwenda. Kwa hiyo akasema watumishi, nataka twende pamoja Msumbiji tukapige injili. Kwa hiyo tukaondoka, tukaenda mpaka Msumbiji, tukafika hiyo sehemu inaitwa Pemba. Tukiwa pale mchungaji alikuwa sasa story ni ndefu kweli yani. Mchungaji alikuwa ameniambia, okay, ngoja ni rewind kidogo. Mchungaji wa hilo kanisa ni kanisa la Pentecoste kule hapo Pemba Msumbiji, alikuwa amekuja Tanzania na nikawa nimeanza kumfundisha. Huyu mchungaji alikuwa na miaka 10, zaidi ya miaka 10 katika utumishi. Akaja kwangu akaniambia, mchungaji, mtumishi, nimechoka na utumishi. Nimefanya kazi kwa miaka 10 ya injili, niko katika umaskini wa kutupwa kiasi kwamba ili niweze kupata hela ya kula na kutunza watoto wangu, kwa kuwa mimi ninajua Kiingereza, nafundisha watu wa Msumbiji Kiingereza. Kwa hiyo nina tuition ya kufundisha Kiingereza, na mke wangu anafanya kazi ya kuuza ubuyu sokoni. Nikamwangalia mtumishi, nikamwambia mtumishi, haiwezekani ukafanya namna hiyo. Akaambia sina namna nyingine yoyote. Nikaanza kumfundisha habari ya neema ya Yesu Kristo kama ambavyo nakufundisha wewe. Nikaanza kumfundisha katika utumishi wake kutegemea neema. Na kama wewe ni mchungaji nisikilize, aanza kutegemea neema. Nikaanza kumuelewesha, na alikuwa na siku mbili tu Dar es Salaam. Nikamfundisha, nikamuelewesha. Baadaye nikaambia weka mikono yako, nyosha mikono yako mbele kama unapokea zawadi. Akanyosha. Nikaweka mikono yangu juu, nikamwombea. Nikaambia kuanzia leo hii nenda katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na nikamwambia nikitaka kukuthibitishia kwamba power ya Mungu iko pamoja na wewe, nataka uanze kuombea hao walioko hapa. Akaanza kuwaombea watu, wakaanza kupiga flat, watu wakaanza kuanguka kupiga mzinga, watu wakaanza kupona pale pale. Nikamwambia kuanzia leo hii sitaki mke wako akauze ubuyu, nataka wewe uende ukafanye kazi ya Yesu Kristo, ukahubiri Injili, na mke wako afanye kazi ya kukuombea wewe na kuombea huduma, sio kazi ya kwenda kuuza ubuyu sokoni. No way. Kwa hiyo mtumishi akanielewa, akatoka akaenda Msumbiji. Hiyo ilikuwa ni kwenye mwezi wa 8. Kwa hiyo mimi nikaja nikaenda Msumbiji, nadhani ilikuwa kwenye mwezi wa 10 kama nakumbuka vizuri. Tukaenda tukafika. Tulipofika akasema, mtumishi, tangu nimetoka Tanzania nimekuwa nikifanya kazi ya Yesu Kristo ofisini, sijapungukiwa, sijasaza, wala mke wangu hauzi ubuyu tena, wala mimi sifanye tuition. Kweli naiona neema ya Yesu Kristo ikifanya kazi katika maisha yangu. Tukiwa tumekaa pale, washirika wa kanisani kwake wakaanza kuleta unga, wakawa wanaleta mafuta, wanaleta mchele kwa mifuko, sio kilo kilo, mifuko, vigunia vile vidogo vya kilo 25 25, mafuta kwenye ndoo. Akasema, mtumishi, angalieni maajabu haya. Tumekaa ofisini kwake, akasema angalieni miujiza hii. Anasema tangu nimeanza utumishi 10 years sikuwahi kuona watu wangu wakitoa hivi. Hakika neema ya Yesu Kristo inafanya kazi. Kwa hiyo tukawa tuna wakati mzuri sana. Sasa tukiwa pale, nikawaambia rafiki zangu niliokwenda nao, nikawaambia kuna kitu sikuwaambia. Wakasema kitu gani? Nikawaambia hela nilionayo mfukoni ni mitkashi 425. Mitkashi moja ya Msumbiji kwa wakati huo ilikuwa ni shilingi 50 ya Tanzania. Kwa hiyo ukachukua mitkashi 400, 425, ngoja tupige hesabu hapa kwa sababu na calculator. Mitkashi 425 alafu unaifanya mara 50, mara 50. Ukifanya mara 50 unapata ni shilingi 21,250. Ndio hela niliyokuwa nayo. Nikamwambia rafiki, nina shilingi 21,250, mitkashi 425, na hatuna nauli ya kurudi Tanzania. Watumishi ungewaona walivyotoa macho. Sasa tumekuja makilomita yote haya, hela yenyewe tulionao ni mitkashi 425 ama shilingi 21,250 ya Kitanzania. Tunarudije Tanzania? Nikamwambia subirini, wala msio na wasiwasi. Mchungaji akawa ametuambia hivi, anasema shida ya watu wa Msumbiji hawatoi, ni wagumu, hujawahi kuona. Kuliko watoe ni bora watoe upate damu kwenye jiwe. Kwa hiyo anasema watatoa vyakula, watatoa, lakini kwenye hela hawatoi. Hata hii ya kutoa vyakula yenyewe ni kwa sababu ya mimi kugeukia neema mtumishi. Nikamwambia haina shida. Nikawaita watumishi wenzangu, nikamwambia sikiza, nataka tuvunje huu umasikini, nataka tuvunje hii roho ya kutokutoa. Kwa kuwa hela ya mwisho tulionao ni shilingi 425. Nataka tuchukue, miti kashi 425. Nikamwambia tunachukua miti kashi 400, tunafanya maombi ya mapatano kwamba hii ni mbegu ambayo Mungu ameweka mkononi mwetu. Tunapatana kwamba Mungu atatupa nauli ya kurudi Tanzania.
Ambao tulipiga hesabu tunahitaji miti cash 5,000. Miti cash 5,000, ukifanya mara 50 ni shilingi 250,000. Kwa hiyo tunahitaji miti cash 5,000. Kwa hiyo miti cash 400 tuipande kwa huyu mtumishi ili huyu mtumishi aende akaeke tangazo kwenye redio kwa ajili ya watu kuja kwenye semina kanisani kwake. Tukamwita mchungaji, sema mchungaji, tuna miti cash 400, nataka kupanda katika maisha yako ili ikusaidie kwenda kwenye redio. Nisikie unasema nataka kwenda kwenye redio kuweka tangazo, ili uende ukaweke tangazo, ili tuvunje pia na hii roho ya umaskini iliyo katika watu wa Msumbiji. Kwa hiyo tukatoa miti cash 400 tukaomba pale, amen amen, tukamalizana. Kesho yake akaja mchungaji wa huko huko Msumbiji hapo Pemba, akaja akanipa miti cash 500. Kumbuka Mungu anazidisha mbegu. Ukitoa mbegu lazima mbegu yako irudi, my friend. Usiogope hata siku moja kutoa. Kitu cha kwanza Mungu anachofanya, anarudisha mbegu yako, alafu mavuno yanakuja baadaye. Akanipa miti cash 500. Nikamwita mchungaji, nikamwambia mchungaji, mbegu yangu imerudi. Kwa hiyo hii miti cash 500 tunataka kupanda kwako tena, kuongezea kwenye vipindi vya redio, kwamba matangazo ya redio, upeleke matangazo kwenye redio. Kwa hiyo tukapanda, lakini nikamwambia watumishi tunapatana, hii miti cash 500 isababishe kila mtu apate pocket money, hela ya kurudi nayo Tanzania, hela ya kula njiani. Tukafanya maombi yetu, amen, tukamaliza. Guess what rafiki? Katika ule umaskini tukavunja ile kitu. Tukafanya semina. Siku ile tumeamua tunaondoka, na tuliondoka ghafla. Tulitangaza kama leo, tukasema kesho itakuwa ni siku yetu ya mwisho kwa sababu kesho kutwa tunaondoka. Kwa hiyo kesho yake wakati tunafundisha, tumemaliza ibada, tulikuwa tuko watumishi watatu. Akaja mzee mmoja, ungemuona ungeshangaa, shati limechanika mgongoni, suruali amekunja, amevaa malapa. Akaja moja kwa moja kwangu akanipa miti cash 500. Ndio ile tulikuwa tumepatana tupate pocket money. Akanipa mimi miti cash 500. Akaenda kwa mtumishi mwingine anaitwa Masaki, akampa miti cash 500. Akaenda kwa mtumishi mwingine anaitwa Munuo, akampa miti cash 500. Alafu ile mzee akaondoka zake. Tulivyomaliza, tulivyokaa na mchungaji, mchungaji akasema tumekaa kwenye kanisa tuna zawadi ya kuwapa. Wakasema kwanza tuna nauli hapa. Mchungaji akasema tangu nimeanza huduma kwenye hii kanisa sijawahi kuona watu wangu wametoa matoleo mengi kama haya. Akanipa bahasha. Alafu baadaye akasema pia tumenunua na vitenge kwa ajili ya kupelekea wake zenu. Kwa hiyo kila mtu akapewa kitenge cha Msumbiji kizuri kweli kweli yani. Then tulivyorudi mahali tunapolala, nilivyofungua ile bahasha kuna miti cash 5,000 net. Kwa hiyo usiniambie kwamba neno la Mungu alifanye kazi. Kwa hiyo sisi tukapata nauli ya kurudi, lakini tulitoa katika umaskini wetu. Tulichokuwa nacho kwa wakati ule ilikuwa ni miti cash 425 ama shilingi 21,250, lakini tulitumia hiyo hiyo tukapata nauli ya kurudi Tanzania, tukapata pocket money ya kula njiani, na bado tukapata na vitenge. Kwa hiyo usiniambie neno la Mungu alifanye kazi. Kwa hiyo Paulo anasema watu wa Makedonia katika umaskini wao walizidi sana katika ukarimu. Kwa hiyo na wewe usiseme niko kwenye umaskini, zidi katika ukarimu. Karibu usapoti kazi ya Injili, aidha kanisani kwako, aidha vipindi vya Neema na Kweli, ama kuna mkutano wa Injili, ingia sapoti kazi ya Injili, utaona. Yesu alisema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na muda umetuishia rafiki. Sasa kumbuka tarehe 18 mpaka tarehe 22 tutakuwa tuna mkutano mkubwa pale Arusha, semina ya ndani, conference inaitwa Easter Conference. Itaanza tarehe 18 hadi tarehe 22 mwezi huu wa 4, kipindi cha Pasaka. Tunaanza siku ya Alhamisi mpaka siku ya Jumatatu. Ni siku za kula, kunywa na kuburudika mbele za Mungu. Tunaburudika katika Roho Mtakatifu. Ni kipindi cha kukaa na Yesu Kristo na kula mafunuo ya kina kabisa. Ni kipindi cha kuhudumiwa na Yesu Kristo katika ishara, maajabu na miujiza. Na kuhakikishia una changamoto yoyote, iwe ni ya afya, iwe ni ya fedha, iwe ni ya uchumi, njoo. Tunapiga semina, tunapiga na maombi, tunapiga semina, tunapiga na maombi. Kwa hiyo hakikisha unakuja Arusha. Pigia simu ndugu zako walioko Arusha, anza kubuku mahali pa kufikia, mahali pa kulala, maana watu wanatoka sehemu mbalimbali Tanzania. Njoo usikose. Mwambie Bwana Yesu niwezeshe, mwambie nataka kwenda kwenye hiyo semina, mwambie nipatie nauli, mwaminifu atakupatia. Njoo tuburudike, njoo tuburudike, njoo tukae pale tupige semina, na nahakikisha nahudumia mtu mmoja mmoja na nitaongea na kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo usikose rafiki, nakukaribisha sana na kusubiri sana kwa hamu Arusha. Maana na mimi mwenyewe nafunga Dar es Salaam kutoka nani safari kutoka Dar es Salaam na kwenda Arusha. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia. Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama unasema ningependa kutoa maisha kwa Yesu Kristo kama hatua ya kutoka katika umaskini huu na mimi kuzidi katika ukarimu, sema Bwana Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa msalabani uondoe dhambi zangu, ukafufuka mimi niwe mwenye haki, na kukaribisha katika maisha yangu, Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa. Karibu katika familia ya Mungu. Neema ya Yesu Kristo ikukuze. Mkono wa Roho Mtakatifu kuongoze mpaka ufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.